Kaka, nimesikia bwana kuna ugomvi kati ya Batuli na mama mtoto wako Welu, na nikasema wewe kwa sababu uko bize nikufikishie taarifa na labda unaweza ukawasuluhisha.
Mi makande analiwa na mengi, asante.
Unamaanisha
Mi makande, wengine waliyasema, wengine waliyasimanga, wengine walisema hivi. Sasa makande analiwa na mengi, asante baba. Mi makande.
taarifa hizo umezipata?
Hata sijui, niko shamba huko sasa hivi, niko kijijini huko Iringa, najulia watu. Wewe mwenyewe umenipata kwa wasiwasi. Yametokea hayo huko?
Bana, inasemekana kwamba Welu eti amechukua cheni ya nani Batuli.
Oh, hata siyajui.
Cheni
Mimi nadhani wanasema ya nini? Ya Ngwasu kuna
ya Ngoswe, mwachie Ngoswe.
Ya Ngoso mwachie Ngoso. Si tuongelee swala la Iringa. Mimi huko sipo kabisa. Umri nao umeenda kwa hayo mambo.
Sasa nikasema au labda mambo ya nani pesa, unajua pesa umwachii.
Mimi umri umeenda shekhe, kuongelea tena hivyo ya watu wadogo wadogo, umri umeenda. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Sisi tuko kwenye jimbo la Iringa, tunafanya mambo jimbo la Iringa. Hayo mambo yao alafu ni mambo ya kike. Sasa usitokee, umri nao umeenda, hatuwezi kuwa tunaingilia hivyo vitu. Never, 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 never. Sisi tunaangalia ni jinsi gani tunaweza tukalisaidia taifa hili, ni jinsi gani tunaweza tukawa wamoja, ni jinsi gani tunaweza tukasonga mbele, ni jinsi gani tunaweza tukapata ajira, ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia wenzetu. Basi hayo mengine waachie Ngoswe.
Sasa kama utaingia bungeni mambo ya Ngoswe itakuwaje? Yaani nani atakuwa first lady?
Hilo swali lako bwana. Mwachie Ngoswe naye.
Maana yake pale si unajua ukienda kuapishwa inabidi uwepo na misses na nini. Nikajua wewe utamchukua.
Nimekwambia mwachie Ngoswe, umri ushaenda. Kwa hili bwana.
Umri wa nani? Wako wake?
Umri wa kwangu mimi umeshaenda. Mimi mtu mzima sasa hivi nakaribia 45 kwa 43, 47 huko. Umri ushaenda sasa hivi. Tunahitaji fikra tu.
You heard?